Hali gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na WEMASEPETU na Mange Kimambi, lakini kwenye studio zetu za Safi Online tuna mgeni. Bana, mambo vipi?
Ase fresh fresh, safi sana.
Mzuka, umepita pita kwenye mitandao ya kijamii?
Ah, tunamshukuru Mungu. Tumejaribu kuzunguka zunguka, mambo ni mengi.
Mange Kimambi alichokizungumza kuhusu Wema Sepetu.
Eh, yawezekana ilikuwa ni kiu sana ya madam.
Madam, kupata ujauzito.
Eh,
Ni ujauzito ni mimba?
ujauzito ndio inakaa vizuri, mimba anapata mnyama bulaza.
Huu ni ujauzito bana.
Eh,
Mange Kimambi amekuja na kutusanua kuwa WEMASEPETU bana ana mimba changa yenye miezi kama miwili hivi. Inaweza kuwa ni kweli.
yawezekana bana, na yawezekana ndo maana akawa anaonekana ni mtu mwenye furaha kama tulivyo flashback juzi hapa. Yawezekana ndo maana ana furaha sana.
Ndio maana aliandika ni huyu ni mwanamume amepata furaha ambayo alikosa kwa miaka mingi sana.
Unajua bana madam kiufupi huwa ana kiu ya kupata mtoto. Ukiangalia age imeenda mbele, unaona eh?
Ndio.
Anakuwa na shauku ya kupata mtoto, anapenda watoto. Kwa hiyo bana, huenda ikawa ni furaha yake. Tuombee iwe heri bana, tuombee iwe heri.
Tuombe iwe heri madam apate mtoto na yaitwe mama.
Eh, aitwe mama, umri umeenda bana.
Kupitia app ya Mange Kimambi alikuja na kuandika kwa hivi, tunanukuu: Wema anadai ana mimba. Habari iliyotufikia sasa hivi ni kwamba Wema ana mimba ya Chibaba. Chibaba bana.
Mm.
Mimba ni changa, ni kama 2 months, yani na miezi kama miwili. Ameambiwa atulie na asiseme, ila mwenyewe ndo hawezi kujizuia, anawaambia watu.
Hawezi kujizuia madam.
Hawezi.
Unajua kitu ambacho na shauku nacho bana, achana nacho. Yaani ni kama mwaho fulani kaupata.
Anakuwa na muhaho.
Eh,
Yani kila mtu anayekutana naye anatamani kumwambia wewe bwana, bwana mambo mimi na ujauzito sijui nini na nini.
bana, mambo aisha kuwa mambo. Eh, bwana.
Lakini Mange Kimambi aliendelea kwa kusema kwamba kama kweli ana mimba, Mungu amjalie ajifungue salama.
Mm. Mm. Hapo Mange kanena hapo bana, tumuombee heri.
Ila Wema toka ile issue ya Idrisa Sultani siaminigi sana hii issue zake kuwa na mimba.
Mm. Mm.
I think anawishi sana kupata mimba mpaka sometime anasema anayo bila kuwepo nayo.
Unajua madam bana ameshakuwa ni mtu wa drama hususan kwenye sekta hiyo ya mimba. Ameonekana ni kwamba ashiki mimba, matatizo hapa na pale. Kwa hiyo inafikia pahala hata akisema ana mimba watu kwa wakati mwingine hawamwamini. Ukiangalia zile drama za nyuma au ilikuwa ni kweli kwa ana mimba ya Idris Sultani. Inawezekana ndo maana Mange anasema kwamba inafikia pahala hata hamwamini kwamba inawezekana ikawa ni drama tu kwamba iko hivi au iko hivi.
Au Chibaba anafanya kazi sana.
Ah, Chibaba bana, inawezekana kapiga goli bana. Mambo ni mengi.
Chibaba.
Afya nzuri pale mtu kutoka
Si unajua Chibaba mwanangu ametoka kupiga sehemu kwa tunda.
bana, acha.
Naona Mange Kimambi aliendelea kwa kusema kwamba ila habari ndio hiyo kwa sasa. Anasema ana mimba ya Chibaba ambaye ni WHOZU. I wish angekaa tu kimya hata kama kweli anayo. Watu waje waone tu tumbo wenyewe. Nitaka kuposti leo aseme anamshukuru Mungu kwa kibendi, ila wakamkataza kabisa. Leo hii bana WEMASEPETU alitaka kuposti Kuwa bana nina kibendi, amshukuru Mwenyezi Mungu, asante.
Mm. Eh, ndio. Hawachangamshi watu kwenye mtandao huko kidogo. Unajua ni mtu mwenye shauku la kitu kama hiko.
Hivi hawezi star hawezi kupata ujauzito ukatulia tu bila kuposti.
Yawezekana, inategemea na wewe ulikuwa na shauku gani na ujauzito. Si tunamwona mtu kama Jacqueline. Jacqueline mtoto wake wa pili hapa tunamwona kampata, watu wengi hawaelewi. Nakuja kushtuka tu ni mimba na kaishajifungua. Unaona eh? Kwa hiyo yawezekana kujidhibiti kama star. Ni mambo tu, ni strategics fulani wakijiwekea familia bana, hii ngoma isiende viral, mambo yanakumbatiwa yakiwa kama familia, mambo yanaenda. Kwa hiyo hivyo linawezekana kabisa.
Ni kweli inawezekana hilo jambo.
Naam.
Lakini wadau mbalimbali walikuja wakaanza kuweka komenti zao kwenye ukurasa huu wa Mange Kimambi.
Ndio. Mm.
Kama huyu hapa alikuja akasema kwamba Wema hana mimba. Yaani watu hawaamini.
Hawezi amini. Hawezi amini. Mimi naamini madamu ilianza kuaminika na mimba, kitumbo kijitokeze.
Kitumbo kile kidogo.
Alafu aende akafanya haya mambo fulani ambayo siku hizo naita mambo ya photoshoot haya. Watu sasa hapo
Aanze kuposti kama Nandy vile na Mastari Diana.
yani hapo watu sasa ndo kidogo jamani Mungu ni mwema.
Watu
Madam naye kapata mimba. Lakini kwa sasa hivi inaweza kuwa sio rahisi mtu kuamini.
Hakuna kisichoshindikana chini ya jua bana, watu wanasema. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba naomba iwe kweli, Mungu asikie kilio changu. Naomba iwe kweli, Mungu asikie kilio chake. Yaani kuna watu wanamwombea madam apate mtoto sana.
Sure.
Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Chibaba ndo nani jamani? Ila kuna majina mengi nchi hii. Akaweka emoji za kucheka. Chibaba ndo nani jamani? Watu wanauliza hapa. Chibaba ni nani?
Chibaba ni Whozu.
Whozu kama Whozu.
Whozu, Chimama ni WEMASEPETU. Kwa hiyo tunaendelea kumfahamisha huyo mdau wetu.
Mdau. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba angejifunza kutoka kukaa kimya kutoka kwa kina Wolper.
Kama nilivyokuambia, Wolper bana mimba yake imekuwa imestajabisha watu wengi sana. Mimba ya pili imekuwa ni mimba ambayo imefichwa sana.
Mimba ya pili ajifunze.
Imefichwa sana. Watu wanastuka, mtu yuko leba. Jamani, Jacqueline anazaa bana.
Unaona? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Mungu amjalie mema tupate mtoto wetu wa taifa. Amen.
Amen. Mimi mwenyewe namwombea heri sana madam.
Atakuwa ni mtoto wa taifa huyo.
Madam kipenzi cha taifa kile. Si unaelewa wewe mwenyewe?
Naelewa. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba da iwe kweli na atoke kwenye mitandao kabisa. Da iwe kweli na atoke kwenye mitandao kabisa. Huyu anamshauri hivi Sepetu bana, utoka kwenye mitandao. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Mungu ni mwema siku zote, hongera sana Wema. Mungu ni mwema siku zote, hongera sana Wema. Lakini huyu alikuja akasema kwamba Mungu naomba iwe kweli, akaweka emoji za makopa kopa, kisha akaweka emoji za kumshukuru Mungu, iwe kweli. Yaani watu wengi kwenye ukipitia komenti huko kwenye app ya Mange Kimambi utagundua kwamba wanampongeza sana Wema Sepetu. Lakini huyu hapa aliweka emoji za kucheka akasema kwamba hongera zake Chimama apunguze pombe sasa. Hongera zake Chimama apunguze pombe sasa. Lakini huyu hapa Madam anapiga.
madam huwa analewa sana. Anapiga.
Si umeona hata kwenye birthday alivyokuwa?
Alikuwa kidogo kachangamka. Mimi si unajua kuna vibe fulani unaweza kuwa unaitafuta katika mazingira fulani. Sasa sijajua huwa ni mlevi kabisa ili kwamba ni mtu wa masanga sana au imekaaje.
Ni mtu wa masanga.
Anapiga masanga sana.
Unaambiwa hata
sasa hiyo mimba itabidi ailinde. Na sasa kama kwenye ile video tayari ana ujauzito na anapiga masanga, maana yake nini sasa?
Unajua kuna ile masanga unakuwa unasema unampa rutuba mtoto.
Kitaalamu hiyo imethibiti.
Kuna wengine lazima mimba inakupeleka upige masanga. Kuna mwingine mimba inampeleka apige chips, mwingine nyama, mwingine amchukia mtu. Si unajua mambo ya mimba, afu mimba changa
hii. Madam tuipelekee kwamba kwenye masanga.
Kwenye masanga anapiga masanga sana.
Anakuwa anazingua hapo bwana.
Mimba hiyo imempelekea kupiga masanga.
Hapo bwana, hapo atakuwa anazingua unajua. Wala ukiangalia ndo mimba ambayo tunategemea kwamba Mungu atie heri, afya iende vizuri, mtoto azaliwe. Sasa akianza kupiga vitu kama hivyo, afya kidogo inaweza kuwa changamoto.
Kweli?
Kweli.
Mimba inakuwa imekupelekea huko.
Inakupelekea huko, lakini kitaalamu au kiafya sana kama daktari wanashauri huko.
Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, Mungu amjalie matamanio yake yatimie.
Hakika hakika.
Mungu amjalie matamanio yake yatimie. Lakini huyu hapa alikuja kwamba ni muongo bana, hana mimba yule. Ni muongo bana, hana mimba Hivi kwa nini watu hawamwamini Sepetu?
yule. Kutokana na drama
zao, master.
Hususan kwa yeye, issue ya mimba imekuwa ni issue ambayo tayari imejitokeza mara kadhaa huko nyuma. Kwa hiyo si rahisi mtu kumwamini moja kwa moja, na ndio maana nakwambia kwamba yani ili ifikie pahala aaminike ni kidogo kwa kitumbo kakue hivi kawe kakubwa, aanze kujiachia fulani hivi mtandaoni tukiona huko kweli madam kweli kapata mimba.
Hizo ni baadhi za komenti za wadau ambazo wameposti katika app ya Mange Kimambi. Kimambi bana amekuja na kutusanua issue hiyo ya Madam Sepetu Chimama bana kuwa na ujauzito wa Chibaba. Na kuomba uweke usubscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe ili ujihakikishie kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde tutapokuwa hewani. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndio habari ya mjini.